Kwenye pumziko hilo Ibilisi akaingia. Akatuletea shida, na ndio maana Adamu hakutimiza ile siku moja ya Mungu. Ametimiza miaka 930 akafa. Jamani, niko kwenye hili somo. Bwana akitujalia tutaendelea nalo Jumapili. Tutaendelea nalo Jumapili kwa sababu nimeanza na msingi huu. Tutagusa mambo mengi, tutaenda kwenye siku za vibanda, tutakwenda kwenye siku za baragumu, tutakwenda kwenye mavitasa, tujue ni manini. Tutakwenda kwenye mihuri, tutagusia kote huko. Bwana bariki sana. Lakini tunajua tunakuja kumiliki nchi hii. Maana tunaambiwa heri wapole, maana watairithi hii.
nchi
Lakini hawezi kuilisi hii kama iko hivi. Inabidi kwanza ustaarabu wa duniani uondolewe.
Ndio.
Kama anavyozungumza Petro, vitu vyote vitafumuliwa. Haya majengo yote na manini, kila kitu, zakazaka zote zitachomwa na kuunguzwa. Tunaelewana? Lakini hata majumba wanaosema wa Jehovah Witness kwamba eti Bugando ilikuwa mali yao, hakuna kama hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Waliojenga hapo wengine walifanyaje? Walianguka wakafia hapo. Tadisi majengo, wengine wanadhulumu ardhi. Anadhulumu, mwingine anafanya magendo yake, anajenga nyumba. Mwingine anadhulumu watu wengine, anajenga nyumba, ananunua gari. Mungu hawezi kulisi vya namna hiyo. Kazi zote zitaunguzwa. Mnakataa? Ha? Mnakataa? Hebu tuende Malaki 4. Tuende Malaki 4. Kifungu cha kwanza tuanzie pale.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Malaki sura 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Kwa maana
angalieni,
siku ile inakuja.
Siku ile inakuja.
Inawaka kama tanuru.
Inawaka kama tanuru.
Na watu wote wenye kiburi.
Na watu wote wenye kiburi.
Na wote watendao uovu.
Na wote wanaotenda uovu Watakuwa makapi.
watakuwa makapi. Na siku ile inakuja.
Na siku ile Itakuja.
Itawateketeza.
Itawateketeza Kitu dunia nzima.
asema Bwana wa majeshi.
Hii sayari itaunguzwa yote. Sayari yote hii. Mungu anakwenda kuisafisha. Kila mzinzi, watu wanakwenda makanisani ni wazinzi wakubwa, wanakwenda makanisani ni wachawi wakubwa, wanasumbua watu wanaolala usiku, majambazi, yote yataunguzwa.
Ndio.
Wazurumaji, maofisa wa ardhi wanadhulumu, wanaandikisha hati mara tano kiwanja kimoja. Wewe unajenga pale, unajenga pale, siku nyingi umekaa miaka 40, alafu unakwenda unaambiwa kwamba toka hapo. Analeta hati ya uongo, analeta hati ya miaka 60 iliyopita. Alikuwepo yeye? Ni udhulumaji kabisa, ndugu na dada.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Lakini kwenu ninyi mnaobatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kulicha kila kitu mfanye kwa jina hilo. Kwenye ubatizo kwa jina hilo.
Ndio.
Unaona? Kwenye kuombea chakula kwa jina hilo.
Kwenye kuhubiri kama ninavyohubiri kwa jina hilo. Kwa matendo yoyote tufanye kwa jina la Bwana Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio.
Inasema hivyo Wakolosai. Unaona jinsi ilivyo? Tufanye yote. Wote mnaolicha jina langu. Ninyi mnaolicha jina langu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio.
Anasemaje pale?
Jua la haki litawazukia.
Jua la haki. Unajua jua ni nini?
Neno.
Ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Mungu wetu ni kama jua.
Ndio.
Hiyo ni Zaburi ya 84. Na ukisoma katika Ufunuo 10, yule malaika alikuwa aking'aa kama jua. Ni malaika wa agano, ni Mungu mwenyewe, Kristo. Haleluya. Mungu wetu ni kama jua.
Ndio.
Jua la haki litawazukia. Endelea.
Lenye kuponya katika mbawa zake.
Lenye kuponya katika mbawa zake.
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza Unajua aliyeshiba, ndama aliyeshiba ananyosha na mkia wake hivi, analuka luka, kwa sababu kwato zake zina afya, miguu yake ina afya, kwa sababu neno la Mungu limejaa.
Ndio. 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 Amen. Ndio. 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 Haleluya. Amen.
Aha. Endelea, anasemaje?
Nanyi mtawakanyaga waovu,
Nanyi mtawakanyaga waovu, maana
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
watakuwa wameshakuwa majivu kabisa. Kama wewe unavyolima shamba lako ukavuna zile mbegu zako, alafu yanayokuja unayachoma yote. Dunia ni shamba. Shamba Mungu aliweka mbegu zake. Tumeelewana wapendwa? Tunatembea kwenye maandiko.